5G ipo wapi? Inapatikana wapi? Na tofauti ya 5G na 4G ni nini? Yaani mteja akiwa anatumia ana experience kitu gani? So KAA KIJANJA right now na Vodacom na Gibson Kawago.
Oi, ni watu wengi sana tunapenda kutumia internet na mara nyingi sana simu zetu zinakuwa zinasoma 4G na internet yetu tunapenda sana iwe na spidi kwa sababu watu wengi matumizi yetu yameongezeka, lakini sometimes tunalalamika kwamba ipo slow na tumeona baadhi ya nchi zinakwenda 5G. Sasa unafahamu kwamba kuna nchi ambazo zinaweza kudownload mpaka GB 10 kwa sekunde moja? Hii ipo wapi na kuna nini? Na kama ushatumia 3G, 4G na umeona simu yako ina H+ LTE, hii ina maana gani na nini unaweza kukipata hapo? Gibson Kawago moja kwa moja kutoka City of Waga, tunakaa kijanja. Ni nchi nyingi sana zimekuwa zina advanced teknolojia zake. Tumezungumzia sana kwenye Kaa Kijanja magari ambayo yanajiendesha yenyewe bila kuwa na dereva, lakini mara nyingi sana huwa yanahitaji kuwa na internet ambayo ina spidi kubwa ili asiweze kusababisha ajali ama kufanya vitu ambavyo havijategemewa. Sasa this time India kwa mara ya kwanza wamelaunch mtandao wenye spidi ya 5G. Sasa kabla ya kufika huko, lazima tujiulize hii mitandao ambayo tunatumia sasa hivi ina spidi gani na ina uwezo gani? Kwa wengi tutakuwa tumeona kwenye simu zetu zina 3G ama kuna ka H+ kanatokea pale juu. Ni kwamba mtandao wenye spidi hii huwa unakuwa una uwezo wa kufika mpaka MB 42.2 kwa sekunde, lakini sio kwamba inafika kila muda, inategemea na location ambayo upo na signal ambayo unaipata. Na sometimes huwa tunaona mitandao ina 4G ama utakuta pameandika LTE. Ni kwamba sometimes ina uwezo wa kufika mpaka megabytes 100 kwa sekunde, lakini mara nyingi hatuwezi kufika hapo kutokana na locations ambazo tupo. Sasa 5G ambayo imekuwa launched sasa hivi na India wanaanza kuitumia kuanzia Oktoba mwaka huu, itakuwa ina uwezo wa kudownload mpaka GB 10 kwa sekunde moja. Kwa maana hiyo, kama una game lina GB 20 una uwezo wa kudownload kwa sekunde 2 tu, na kama game lako lina GB 10 basi kwa sekunde moja tu ukibonya inakuwa imeshashuka, na kama ikipungua spidi kidogo, basi ndani ya dakika moja utakuwa tayari umeshalipata faili lako. Sasa tujiulize, ni manufaa yapi yatafika endapo nchi yetu itakuwa na 5G? Ni kwamba kwa mifumo yote ambayo inatumia automation, kwamba inafanya kazi bila kuwa na mtu ambaye ana control hapo hapo, ana control tu kwa kutumia kompyuta ama simu yake akiwa mbali, basi watakuwa na uwezo wa kufanya kazi nyingi kwa wakati mmoja. Na kwa wale ambao wanatuma data kwa muda mrefu ama data nyingi wanataka watume kwa muda mfupi, basi watakuwa na uwezo wa kutuma data zao kwa haraka zaidi. Sasa huwa tunaona Wasafi tuna stream live sometimes inapotokea events. Sasa ikitokea 5G basi itakuwa ina uwezo wa kustream kwa quality kubwa zaidi. Kwa hiyo kama una TV yako utakuwa una uwezo hata kuangalia 1080 kwa haraka zaidi bila kuwa ina stuck stuck. Hapo internet itakuwa ina spidi kubwa sana. Sasa tujiulize, wewe kama mwanakaa kijanja unatumia internet vipi? 5G ikija wewe kwako itakunufaisha vipi? Na kama huwa unalalamika bando linaisha, sasa spidi ikiongezwa vipi ukawa una stream kwa quality kubwa sana? Unajua kwamba ukiangalia kwa quality kubwa basi utakuwa unatumia bando jingi. Na wewe 5G unaipenda ama wewe unataka ubaki hapo hapo ulipo? Tuambie maoni yako hapa hapa kwenye Kaa Kijanja. Ulikuwa na mimi Gibson Kawago, all the way from City of Waga. Keep on listening to Wasafi FM. This is always here. Kwingine huwezi kupata haya mambo wewe, kaa hapa hapa. Eee.
Chota mihela.
Chota chota miela, jamani miela yo, Wasafi FM miela.